Ikiwa ni Aprili 22 ya 2026 na kipindi hewani ni Sport Zone ya Focus Online Media. Kumbuka mimi ni Mafan Finance Absamad Hassan official Ezalzul, na kama kawaida bwana, leo tuko katika Sport Zone ya Focus Online Media baada ya muda mrefu kidogo kutokuonekana kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, sababu za kiufundi, lakini leo tunarudi tena hapa kwenye Sport Zone ya Focus Online Media, na kama ilivyo ada, miongoni mwa taarifa ambazo tunazo, tuna taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini miongoni mwa taarifa ambazo tunazo ni mchezo wa Azam FC katika kombe la Muungano ambalo linaendelea kutimua vumbi kwa hapo jana kupigwa mchezo mmoja wa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Muembe Makumbi, na mchezo wa leo ni wa Azam FC, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 na dakika 15 kwa saa za Afrika Mashariki pale visiwani Zanzibar katika dimba la Guantanamo Bay, kisiwa cha Marasha Karafuu. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kuja kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo. Kumbuka niko na Abu Bwa, lakini pia niko na Ibn Hassan. Hawa ni wachambuzi wangu wa zamu. Tupate mapumziko mafupi kisha tunarejea. Na mwanamichezo tumerejea. Kumbuka kipindi hewani ni Sport Zone ya Focus Online Media, nami ni Mafia Finest Absamad Hassan official Ezalzul, na kama kawaida bwana, niko na Abdullah lakini pia niko na Ibn Hassan. Karibuni sana bwana.
Asante sana.
Tuanze kuangalia mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Muembe Makumbi, mchezo ambao Yanga Sports wamefanikiwa kupata na ushindi, kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Abdullah, tuanzie kwako. Dar es Salaam Young Africans walikuwa bora maeneo gani hasa katika mchezo wa jana kufanikisha kupata ushindi wa mabao 4-0 katika mchezo huu wa kombe la Muungano?
Nadhani Yanga walikuwa bora maeneo yote ya uwanja kwa sababu hata ukiangalia kipindi cha kwanza waliutawala mchezo toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 15, dakika 15 za mwanzo waliutawala mchezo, japo baadaye walionekana Muembe Makumbi wakijibu mashambulizi kwa counter attack, lakini Yanga walikuwa bora maeneo yote kwa sababu hata ukiangalia pia possession, umiliki wa mpira, Yanga walimiliki kwenye vipindi vyote, lakini pia ukiangalia on target, shoot on target, Yanga walipiga mashuti takribani 9 mpaka dakika 90 kuisha wamepiga mashuti 9, lakini Muembe Makumbi wakiwa hawajapiga shuti lolote on target. Lakini ukiangalia pia hata magoli yalivyopatikana yanathibitisha kabisa kwamba Yanga walikuwa bora maeneo yote, kwa sababu mashambulizi yalikuwa yanapangwa kuanzia nyuma, wanaanzisha mashambulizi kina Ibra Bacca yanaenda mpaka katikati, anawakuta kina Mohamed Damaro, kina Mudathiri Yahaya mpaka finishing kina Prince Dube. Kwa hiyo wamecheza vizuri kitimu, walikuwa bora maeneo yote, lakini ubora ulio mkubwa zaidi ni katika safu ya umaliziaji. Tumemwona Prince Dube amekuwa na kiwango bora sana kwenye kipindi cha hivi karibuni baada ya kurejea kutoka kwenye majeraha. Pia tumemwona Allan Okello naye amerejea sasa hivi ameanza kufanya vizuri sana akiwashangaza watu wengi. Kwa hiyo Allan Okello, Prince Dube wamekuwa na collaboration bora zaidi katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Yanga walikuwa bora maeneo yote, ila kwa engo ambayo wamefanya vizuri zaidi ni kwenye eneo la ushambuliaji.
Kwenye eneo la ushambuliaji Abdullah akimaliza hivyo. Lakini tukija kwako Ibn Hassan, tunaona katika mchezo wa jana bana, wafuga punda wa Muembe Makumbi approach yao ambayo walikuwa wanatumia zaidi sana long balls, unadhani ilikuwa ni approach ya mwalimu ama ni plan ya mwalimu kuja kucheza na kikosi kama cha Dar es Salaam Young Africans kwa kutumia mipira ya long balls? Unaona ilikuwa ni approach ya mwalimu na mwalimu alikuwa sahihi kuingia na approach ya kutumia mipira mirefu kuelekea katika mchezo kama ule wa jana?
Ya, nadhani ilikuwa ni approach ya mwalimu na ni mbinu ambazo walimu wengi wanatumia wanapocheza na timu kubwa. Ukiangalia kwa Muembe Makumbi na Yanga, Yanga ipo daraja la juu sana ukilinganisha na Muembe Makumbi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo aliingia nayo kuitumia, pengine aliwaza labda itamsaidia, lakini sivyo bahati, ndo kama hivyo, timu kubwa imeweza kupata matokeo, lakini kwa nafasi yao na wenyewe wamejitahidi, maana wamepunguza idadi ya magoli. Pengine tungeshuhudia idadi kubwa zaidi ya magoli kuliko hayo yaliyopatikana.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Muembe Makumbi Walifanikiwa kwa kiasi chake kutokana na opponent ambaye anacheza naye Dar es Salaam Young Africans mwenye wachezaji wengi wenye viwango vya hali ya juu, lakini pia na hata kikosi chake ukikiangalia ni tofauti ukikilinganisha na kikosi cha Muembe Makumbi. Hivyo basi kwa hoja hiyo, Ibn Hassan, nataka kuniambia kwamba Muembe Makumbi walifanikiwa nao kimchezo.
Ya, walifanikiwa maana ukiangalia kikosi cha Muembe Makumbi na cha Yanga, Yanga wana wachezaji wakubwa sana ukiangalia wa kimataifa na wa gharama ukilinganisha na wa Muembe Makumbi. Ya kwao Muembe Makumbi kwa namna yao, kwa nafasi yao walijitahidi kuna namna.
Ibn Hassan huyo akimaliza hivyo. Alfa Abdullah, tuje kwako. Tumeona bwana jana Prince Mpumelelo Dube anarudi kambani mara mbili kwa kuscore chuma mbili. Tunazungumziaje kiwango cha Prince Mpumelelo Dube kufunga mechi zimtawalia back to back? Alifunga kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Mbeya City, lakini pia anakuja kufunga leo, anafunga jana katika mchezo dhidi ya Muembe Makumbi wafuga punda. Tunazungumziaje kiwango cha Prince Mpumelelo Dube na kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi ya Mei 3 ambayo itachezwa pale dhidi ya wapinzani wao Simba Sports Club?
Kiwango cha Prince Dube kwa kweli ni kiwango ambacho ni bora sana, na sio mara ya kwanza kukisema hichi kitu. Ni kwamba Dube bana, kwa kweli Dube miongoni mwa watu ambao ni wale watu ambao wanajua kujiweka kwenye nafasi, Dube naye ni miongoni mwao. Ukiachilia mbali hivyo, Dube ana uwezo pia wa kupunguza walinzi wawili watatu na akascore. Kwa hiyo Dube ukiachilia mbali majeraha ambayo ameyapata siku zilizopita, siku chache zilizopita, sasa hivi amerejea tu. Mechi ya kwanza tukumbuke, dhidi ya Mbeya City amefunga magoli mawili. Leo hii tena jana dhidi ya Muembe Makumbi amescore tena magoli mawili. Kwa hiyo ni kiwango ambacho hatupaswi kukibeza, ni kiwango cha hali ya juu, na hata wewe ukimbeza unaweza ukasema pengine kwa namna yako nyingine, lakini takwimu zinambeba kwamba ni mshambuliaji wa aina gani. Kwa hiyo ameonyesha performance nzuri na ni salamu ambazo wanazituma pengine kwa wapinzani taa nyekundu kwa wapinzani.
Taa nyekundu inaonekana kwa wapinzani,
Kwa hiyo mwalimu akiendelea kumwamini hivi hivi, pengine tunaweza tukatarajia makubwa zaidi kwa Prince Dube, kwa sababu amekuwa na mwanzo mzuri. Tumeona hapa kwenye game hii ya kwanza kabisa ya ufunguzi dhidi ya Muembe Makumbi amescore magoli mawili, lakini pia NBC sasa hivi amerejea kutoka kwenye majeraha, lakini tayari ameshakaa kwenye ile top scorers juu kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja inakuonyesha kwamba ni striker wa aina gani. Kwa hiyo pengine asingepata majeraha mpaka sasa hivi angeshakuwa amewaacha mbali sana wengine ambao hawajapata majeraha. Kwa hiyo kwangu mimi nalizungumzia hili swala kwamba amekuwa na kiwango kizuri sana, pia ana collab nzuri sana na Allan Okello. Ukiangalia magoli mengi Allan Okello anahusika, anamtengenezea.
anamtengezea. Ibn Hassan, turejee kwako. Tunaona baada ya muda mrefu ama kipindi kirefu kabisa, tunaona jana kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona Aurel Depu baada ya kupata injury jana anarudi, lakini pia jambo ambalo naweza nikasema liliwafurahisha mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans ni kumuona Faridi Musa Maliki Shaha baada ya muda mrefu kweli kweli kutoonekana kwenye pichi, jana kwa mara ya kwanza anacheza na mwalimu anafanya rotation kwa kumuingiza mchezaji kama Faridi Musa. Kumbuka Faridi Musa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanategemewa sana na alikuwa anafanya vizuri sana kwenye kikosi kile cha Nasreddine Nabi. Unazungumziaje rotation hii ya mwalimu Pedro Goncalves kwenye mchezo wa jana?
Ya, nahisi ni tafsiri ya kikosi kipana. Kwa hiyo unapokuwa na kikosi kipana ni lazima uwapatie wachezaji wote nafasi wacheze kulingana na mechi. Kwa hiyo kwa mechi kama za jana, kwa wale wachezaji ambao walikuwa hawajaonekana kwa muda mrefu, ilikuwa ni nafasi yao kuweza kuonesha kile ambacho wako nacho, pengine kumshawishi mwalimu na kuendelea kuwatumia kwenye mechi zijazo za ligi na mashindano mengine kwa ujumla. Yeah.
Kwamba ni jambo zuri ambalo mwalimu ambaye alilifanya jana kuweka rotation ya wachezaji kutokana na ubora ama kutokana na kuwepo kwa kikosi kipana cha Dar es Salaam Africans. Huyo ni Ibn Hassan akimaliza hivyo. Tupate mapumziko mafupi, tunaenda kulipa bili kisha tutarejea kuja kuangalizia mchezo wa Azam FC dhidi ya KVZ, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1:15 kwa saa za Afrika Mashariki pale visiwani Zanzibar. Kumbuka kipindi hewani ni Sport Zone ya Focus Online Media, nami ni Mafia Finest Abdulsamad Hassan official Ezalzul. Tunalipa bili kisha tunarejea, usitoke, baki hapo hapo.